2025, huu ni zaidi ya mwaka kufosi. Yani kila utakaponikuta tunaendelea kutoboa, yani lazima tutoboe. Haijalishi ni tangazo gani ambalo tutakutana nalo kwenye mistimu, tunaishi nalo. Haijalishi ni la mganga gani, la kitu gani, lazima tuishi nalo. Bana, maisha yanaenda chapu kama mteja ambaye amezidishiwa chenji, na huku ndo mtaani kwetu. Shida ndo zinafunza iliyofundi wa kila kitu, maana hata alogundua kucheza kiduku ni fundi cheleani. Bana, mimi naitwa Askofu Masela on this one, na leo niko na swala moja tu. Kila mtu ambaye yupo duniani yuko na kipaji ndani yake. Sasa nataka nikague vipaji ambavyo binadamu wako navyo. Let's go now. Bana, mambo ni vipi?
Mambo poa poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi aka Mama Nchopeko.
AKA. Bana, mimi nachoamini kwamba hakuna mtu ambaye hana kipaji ndani yake, sio?
Safi sana, safi sana, safi sana.
Bana, wewe kipaji chako ni nini?
Mimi ni nani, ni drive katika nani, katika magari.
Okay? Ukiachana na drive sasa kwenye tasnia hii
Katika tasnia nani, sometime waga tunagusagusa mziki kidogo.
muziki.
Kidogo.
Hem, tupe kidogo mambo tunataka.
Panchi za gonga kama nyundo zinakimbiza vibaba, na kaza kama fundo na mchizi sina mkataba. Au sio mame? Endelee mtu.
Bana, utulivu ni A. Ukiachana na hiyo, unahusika na biashara gani?
Mimi ni nani, ni conductor.
Conductor.
Conductor wa magari kama hapo tupo hapo na makondakta wenzangu pamoja na madriver, tuko hatuna gari tunashuka chini hapo. Tunakuja tafuta dewaka kuunga unga.
Bana, kuna ile namna ambavyo waga mnaoitaga wateja kipindi ambacho unataka wateja.
Ndio issue zetu hizo mama.
Mimi nataka nisikie hiyo.
Ya mbele ile pale inaondoka kwa mbele. Changamsha tu ai mbele kabisa ya kuondoka. So unajua maana ukiambia mbele abiria siku zote anataka kuwahi, hakuna abiria anataka kuchelewa. Kwa hiyo ukimwambia mbele kikaa taka kuna abiria watatu, yeye mbele anaamini mbele ndo anachoamini. Haamini nyuma, nyuma huko anaona ni kuchelewa. Lakini mbele ukimwambia mbele hata kama umemwekea bosheni watu wawili na yeye watatu anaondoka bwana, yeye haikai mbele kwa mbele. Basi endelea kuna nini?
Bana, umetisha sana. Kuna baadhi ya watu ambao sasa hivi wanajiwekeza kwa miji mama, yani kwamba unakuta mishangazi. Wewe unawaambia nini vijana?
Mimi nachoshauri vijana wenzangu, tukaze, tufanye kazi, kwa sababu yoyote ile kutoka urahisi kitonga, si unajua? Kwa sababu shangazi nini kakuzidi umri, kisa ile ana mipango, ukiingia ugali moto unapatikana, basi watu wanajisahau, ndio ile kama vile unakuwa Mario. So Mario msanii, yani Mario street unalelewa je?
Lakini si ajira ile.
Ajira lakini ndio hivyo sasa, unabidi leo uvumilie. Hauna makali, unakaa kwa mwanamke, unalala kwa mwanamke, unalishwa na mwanamke, utakuwa na sauti gani? Unakuwa ile unakuwa chini, anakuwa juu.
Neno moja sasa kwa kijana ambaye sasa hivi ana umri wa miaka 29 na yuko nyumbani.
Neno la kelani na kumfunza mdogo wangu wa miaka 20 29, kama kamaliza form 4 yupo nyumbani, basi aangalie malengo yake, afanyie kazi ya nani. Kama kila mtu anakuwa na ndoto zake kwa kiskuli skuli, kila mtu anakuwa na ndoto zake. Sema katika malengo kuyatimiza yanakuwa hafifu, lakini kila mtu ana lengo zake za urubani, ana lengo zake za ufundi, kila mtu asimamia ndoto zake. Kama plani A ya darasani ushafeli, tunakuja plani B, tunasimamia ndoto. Mungu akibless, basi maisha.
Mimi naweza nikasema vitu ambavyo nimebezi navyo sana ni uigizaji.
Wewe ni uigizaji.
Yes.
Sawa. Kuna mtoto kadokoa nyama pale unamuona, sio? Fanya basi kama wewe ndo unamsema kama brother.
Na okay, nishakupata. Wedogo, hivi wewe ni kitu ambacho unakifanya sio sahihi? Unachukua nyama alafu mama akikuta hapo inakuwaje yani? Hivi una akili kweli timamu wewe? I say, nakwambia tena kwa mara ya pili, na kuomba rudisha hiyo nyama. Ah, okay, utaki eh? Utaki? Mimi nani? Kakako. Okay, haki ya Mungu na pia nakuja kumwambia mama.
Ah. Bwana, ni noma sana. Sasa hiyo hapo ni swala tu la nyama, si ndio? Sasa hapo tunatoka hapo tunaingia kwenye sakata zima, labda pengine umemwona ulikuwa na mpenzi wako, si ndio?
Yes.
Alafu mpenzi wako ukamkuta mara pa amedeti na mchizi ambaye ni mchizi wako wewe, yani kama rafiki yako hivi ambaye ulikuwa naye, si ndio? Sasa umekutana naye pale, mpenzi wako kamchiti pamoja na rafiki yako, wewe unamwambia nini? Yani pale situation umekutana naye ile pa,
Yaani mpenzi wangu mimi nimemkuta na mshikaji ambaye mshikaji mwenyewe ni mshikaji wangu mimi.
yeah. Yani mchizi kichizi. Tunanuna kwanza.
Pendo, siamini ninachokiona. Pendo, una uwezo wa kunifanyia hivi mimi? Silva, you are my friend bro. Nilikuamini asilimia zote, 100% bro. Leo kunifanyia hivi tena na mpenzi wangu. Usiondoke, kaa hapa hapo. Naomba usitoke please. Wa Silva, haki ya Mungu wallahi nakuua umumu na kukiri nafueka hapo. Sitaki kuniambia chochote. Pendo, kila kitu nishakifanya. Kumbuka process zote nishakufanyia kwa mama yako. Leo unanifanyia nini Pendo? Pendo unanifanyia nini Pendo? Bro, nyamaza. Nyamaza kabisa. Tena wewe usiniambie kitu chochote. Pendo.
Basi baba, basi baba, huyo Pendo huyo. Yaani ni huko huko tutawafuata tu. Ne. Huku huku mpaka huko tumewafuata. And this time around niko mazingira fulani hivi huku ndani ndani. Mara ghafla bin vu nishakutana na mwanadada. Bana, mambo ni vipi?
Mambo safi, habari ya kwako?
Safi kabisa.
Uko na ubaya ubwela.
Naona ubaya ubwela. Rangi fulani hivi nyekundu.
Ndiyo manake.
Unajivunia hapo.
Anajivunia sana kuwa mwana Simba. Sana.
Kwa hiyo starehe ambayo pia unaipenda pia ni mpira, sio?
Sana tu.
Ukiachana na mpira je?
Napenda kuimba.
Ladies and gentlemen, anaitwa nani?
Naitwa Sister Manka.
Sister Manka. So ladies and gentlemen, mdada mwenyewe kabisa Mnyamwezi anataka kutiririka na vocal fulani hivi za Kinyamwezi. Let's go now.
Ningejua toka mwanzo we ulinipenda mi, nisingewaza liyowaza juu yako mami. Ningejua uli tayari maisha yako we nami, singewaza labda wewe utaniumiza mi. Nimetoka mbali mimi na mapenzi nimeshalia, maumivu yangu mimi nikaelekeza kwako pia. Nilipuza wema wako, labda pia we ni mongo, kaona ndo wale wale wakunitesa roho. Sorry sana, sorry sana, sorry sana, we ndo mpenzi wangu. Sorry sana, sorry sana, sorry sana, we ndo mpenzi wangu.
Awe. Bana, ni mitano tena au bado? Wanakuita nani?
Naitwa Dula Mawe.
Dula Mawe.
Yeah.
Sasa Dula Mawe unahusika na nini?
Dula Mawe mimi mzee wa ngumi mzee. Mimi ni mawe tu hapa, ni mapanchi tukizingua ni mangumi na kudoshonga sana mzee.
Kuona kabisa mzee wangu usoni ngeu kibao.
Amini. Yaani kuumizana mimi naye jambo la kawaida tu. Yaani hata sasa hivi hapa kama ndo tunazinguana. Ah, mbona wagombelezaji wanatimia?
Baba. Hii ndo Bongo bana. Unaweza kumuona mwamba na laini 5 lakini unakuta V8 imepaki pembeni. Unyamwezi wa kutosha kabisa, niko na mwanangu hapa wa Kinyamwezi kabisa, utulivu wa kutosha, utulivu ni A. Bana kwaje?
Fresh.
Unaitwa nani?
Tukashukuru.
Kipande gani unatokea mzee wangu?
Bunju B, Bunju B hapa.
Bunju B.
Ya, Bunju B.
Bana, kuna washikaji ambao ni haters wale ambao wewe unawajua kabisa, yani katika harakati zako ukiwa pamoja na wao wanakuwa fresh kabisa, wanakusemea mema, ila ukishaondoka tu wanaanza kusemea mabaya. Wewe unaambia nini washikaji?
Ah, tunajua binadamu bwana. Unaweza kuwa nao, mnachika wote lakini pale tatizo wakawa na kung'oa. Kwa hiyo unaishi na hivyo hivyo yani. Yeah.
Sasa kwamba kila binadamu ambaye amezaliwa duniani huwaga ana kipaji ndani yake, si ndio? Si ndio?
Ndio, ndio.
Wewe unaamini kipaji chako ni nini?
Ah, bwana, sijajua kipaji changu ni nini.
Lakini mimi nikikuangalia na kuona ni mtamu kwenye kuimba.
Ah, hapana, kuimba kabisa sijui.
Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la majina mengi, majina yangu labda nikutajie yote.
Nitajie yataje.
Uswahilini Mkavanga, Uswahilini Mkavanga, Uswahilini Masimu,
Alright.
Uswahilini yani na majina kibao, lakini yani kila mtu anavyonitaka kunita yeye anani yeah.
Anakuita. Kipaji chako ni nini?
Da, mimi mwangu presenter.
Presenter.
Yes.
Ladies and gentlemen, introducing Imani himself kutoka kipande cha 255 presenter. Tuko naye.
Yeah.
Tuko naye na tunatamba naye. Huyo hapa.
Yeah.
Bana, kipaza ni hichi hapa, tunamaliza mchezo.
Yeah, poa. Eh bwana, umekuja mtaani kwetu Bunju B, au sio? Hapa tuko mimi na mwanangu presenter kanikuta nini, tumekutana mtaani nini fresh.
Pengine Diamond Platnumz kakiwasha, kachukua tuzo nchi za nje huko. Sasa wewe inabidi upresent kama presenter. Maliza mchezo.
Okay, cut, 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 cut.
E bana, nimetembea kote, nimezunguka kote, hakuna na hata kuwepo. SAWA Sasa Digital, unyemwezi ni wa kutosha kabisa. Kila mtu ameonyesha kipaji chake ambacho yuko nacho ndani yake. Mdogo mdogo ndo mwendo, chawi ndo skendo, gomvi ndo upendo, tunazidi kusema kwa matendo. By the name, just call me ASKOFU, Askofu Masela on this one. Hakuna kupoa wala kuboa kama mashine ya kusaga na kukoboa. Kama kwanza huja subscribe, basi make sure kwamba unabonyeza alama kengele, unazidi kubalance mwendo na dundo, ili mradi mchezo wa mwisho usiumbe. Until next time, bye bye.